Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Awali ya yote, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia katika zoezi letu leo la kuapishwa, lakini sio utovu wa fadhila pasipo kukishukuru chama changu cha Mapinduzi chini ya jemedari wetu John Pombe Joseph Magufuli. Nawashukuru sana kwa hilo, lakini vile vile niwashukuru nyinyi waheshimiwa madiwani. Nawashukuru sana kwa kuweza kunichagua kuwa mstahiki meya wa manispaa ya Ilala. Hongereni sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Lakini vile vile niahidi nitawaunganisha madiwani wote kwa kitu kimoja. Lakini kubwa ni kwamba dhamana tuliopewa na wananchi ni kubwa, na nizungumze pasipo unafiki. Wengi tumepita kwa sababu ya kusafiria nyota ya rais wetu mpendwa John Pombe Joseph Magufuli. Kama mstahiki meya, nihakikishe kabisa tutaisimamia na kuitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, ambapo wananchi wetu walikuwa na matumaini yao chini ya jemedari wetu John Pombe Joseph Magufuli. Hilo tutalisimamia. Lakini vile vile tutahakikisha ahadi zote ambazo waheshimiwa madiwani mlizitoa ndani ya kata zenu zitaendana na bajeti ya halmashauri. Kwa hiyo hili tutalisimamia. Lakini vile vile tutahakikisha madiwani wote wanapata mafunzo. Ni shahidi, tuliona hapa 2015 tulipoingia 2018 hali ilikuwa mbaya sana. Hadi waheshimiwa madiwani walivyokwenda Morogoro kupata semina elekezi ya manunuzi, ndio halmashauri ikaendelea kutulia. Kwa hiyo hilo tutalisimamia hoja hapo. Lakini vile vile tutahakikisha tunasimamia miradi yote ya kimkakati ambayo rais wetu mpendwa John Pombe Joseph Magufuli ameianzisha na nyingine imekamilika, ikiwemo ya hospitali ya Kivule. Rais alituletea hapa takriban bilioni 1.5, na pale kuna changamoto kubwa ambayo hiyo naombeni waheshimiwa madiwani tuifanyie kazi. Ile hospitali sasa ni ya wilaya, lakini pale hatuna mutual, kwa hiyo hiyo tutalisimamia. Lakini vile vile tutasimamia ujenzi wa soko la Kisutu ambalo alianzisha Mheshimiwa Rais na liko mwishoni kabisa kumalizika, na vile vile tutamalizia machinjio ya Vingunguti ambayo iko mwishoni nayo kumalizikia. Kwa hiyo niseme tu kwamba muhimu kwenu na kwangu tuwe kitu kimoja na tusahau yote yaliyopita, lakini kikubwa tuweze kumtanguliza Mungu mbele, kwa sababu bila Mungu tusingekuwepo hapa leo hii. Walikuwepo madiwani wa zamani hapa na walitamani kuwepo hapa, lakini hivi ninavyozungumza wenzetu hakujaliwa kuja hapa, lakini sisi tumejaliwa kuja hapa. Kwa hiyo naombeni sana tuwe kitu kimoja, na nyinyi wabunge tunawategemeeni. Kuna mambo ambayo sisi kama halmashauri yatahitaji je tusaidie kule Dodoma. Kakangu Jerry upo, mamangu Ikupa upo hapo na waheshimiwa wengine. Tunaomba sana msaada wenu muweze kusaidia. Baada ya kusema hayo, ni waombe kwa idara yote, kila mkuu wa idara hakikisha anakuwa na kitabu cha ilani ya Chama cha Mapinduzi chenye ukurasa 303. Lengo na madhumuni, mnavyopanga vipaumbele vyenu viendane na ilani ya Chama cha Mapinduzi, ili 2025 Rais Magufuli awe na kitu cha kuzungumzia. Hatuhitaji kwamba mkuu wa idara unatumia akili yako kuweka miradi ya kimaendeleo katika kata husika, kumbe haiendani na ilani. Nitatoa mfano uliokuwa hai. Kata ya Kisukuru, diwani yeye alipendekeza kwenye kujinadi wawe na kituo cha polisi, lakini mahitaji ya pale ya wananchi yalikuwa ni zahanati. Matokeo yake tulichokifanya, kwa sababu pesa ilikaa zaidi ya mwaka mmoja na nusu, tukafanya reallocation, tukatoa milioni 150 kwenye Kisukuru tukaipeleka Kivule kwa kakangu Jerry kwenye hospitali ya kisasa ya Kivule. Kwa hiyo pale tayari tunapata elimu kubwa kwamba vipaumbele ambavyo nyinyi mlivyovipanga haviendani na mahitaji ya wananchi. Hilo nikasema nilizungumze. Lakini vile vile kuna fedha tumeziingiza takriban milioni 130, ujenzi wa mita 100 ya barabara ya kwa Mlimani. Nikuombe sana mkurugenzi na injinia, tayari mkandarasi kashalipa milioni 72, na pale Mheshimiwa Rais aliweka majengo manne yenye thamani ya takriban milioni 500. Itakuwa leo aibu rais anaenda kuangalia alafu anakuta ile barabara haijawekwa lami na mkandarasi tayari ameshalipwa fedha. Nikasema hili nilizungumze tuweze muweze kulifanyia kazi watumishi wetu. Lakini nimalizie, Kulikuwa na kilio kikubwa sana kwa ndugu zetu wa Walubakaya, hususan kule Zingiziwa kuhusu zahanati. Ile zahanati tushapiga kelele muda mrefu na hivi sasa iko hatua za mwisho. Nikuombe mganga mkuu, kuanzia kesho uanze harakati namna gani ya kuhakikisha zahanati ile tunamalizia, na katika kata hii hii ipo ofisi ya kata ya Zingiziwa, na inasikitisha sasa hivi tuko mwishoni na kodi tunamalizia labda tarehe 25, lakini pale kilichobaki ni tiles, maji na umeme. Mimi ninaongea hapa kwa muda wa miaka 5, ofisi yangu ya mtendaji kata inanyeshewa na mvua. Ofisi yangu ya mtendaji kata haina umeme, lakini nimeweza kuvumilia. Kwa hiyo nikuombe sana mkurugenzi, hatutalipa pesa tena ya pango lingine kwenye ile nyumba ambayo tulopanga Zingiziwa. Ni lazima Maige aingie kwenye ofisi yake ya mtendaji kata. Maji atakuta umo umo, umeme utakuta umo umo, na tiles zitamkuta umo umo. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, niwashukuruni sana. Mwenyezi Mungu akubariki sana na watakieni kila la heri. CCM, CCM.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.